Ulisema mi mzizi, mzizi wa penzini, niliyeota kwenye moyo wako.
Hii ina maana kwa hiyo wewe umkuja kuniitia upumbavu, si ndio? Yaani umesimama hapo muda wote umeshindwa hata kupiga hatua kwenda kupambana na yule bwana pale. Yule mke wako una haki zote za kumtengeneza pale. Sasa wewe unamkamata mke wako, mimi namkamata Njemba yule, tupige leo balaa.
Yaani kitu ambacho wewe ukijui, hata kama nitaamua kwenda pale, umeelewa vizuri, sijui hata nijibu kwa hasira tu, na kitendo cha kunijibu kwa hasira atakuwa amenidhalilisha kwa yule blazameni. Hofu yangu ni kwamba akinidhalilisha itakuwaje? Na mimi kumwacha mke wangu siwezi. Tatizo moyo. Moyo wangu unampenda mke wangu mie, haki ya Mungu. Ndio maana nikakwambia njoo ushuhudie anayofanya mke wangu, lakini sio nitie ujinga kwa sababu wewe rafiki yangu. Unipe nguvu na imani. Je, nivumelieje na sio nikapigane?
Hayai. Yaani umekuwa kama mputo ngoma ndugu yangu, umsimama hapo muda wote unashuka kumpiga. Aya, umeniitia nini hapa?
Yaani kuna muda unatakiwa mchukue mshenga. Mshenga anatakiwa asaidie kwenye raha, kwenye shida. Ndio maana hii kwenye raha hii. Wewe kila siku unanishauri mpe talaka mke wako, mpe, lakini nakwambia sitaki. Lakini nataka kwenye hii shida ninayoipitia mimi, basi na wewe uone. Umeelewa? Kwa sababu raha ya mwanzo nakupa hela ile. Nenda mpelekee kule barua. Kuna safari ya pikipiki, si pikipiki shilingi 5,000 7,000, ndio hizo hela zinazotumika sasa hivi. Sasa hivi hamna pikipiki, tunakuja kwa miguu tu, matukio kama haya.
Sasa mwenzako mimi moyo huu sina. Kama tunakwenda kumpiga tukampige. Kama nikuacha hapo uendelee na shughuli ya kumchungulia hivi uendelee kuumizwa kwa sababu gani? Pale unavyoona pale ndio hapo kwenye mpango. Ngoja kwanza.
Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Daïla.
Haya, unaona? Yaani sasa hivi ndio wakwe, yani watadad namna hii. Sasa nakwambia ukichelewa hapa wala kuna mawili. Kwende ghetto, kwende guest. Sasa endelee kuzuba hapa.
We, usiniharibie.
Ulisema mi mzizi, mzizi wa penzini, niliyeota kwenye moyo wako. Kwangu ujiwezi, ndo nikawa chizi, nikazama mazima kwenye penzi lako. Mwanzo penzi likuwa tiko tiko, mixi madiko diko, na misi hadi jina lako, hadi jina lako, michoro mwilini mapiko piko, tukifanya wote TikTok. Sasa leo uko wapi? Uko wapi mpenzi, uko wapi?
Ndio narudi. Unavyonikunjia sura hivyo vipi? Haya, unataka kunifanya nini?
Unajua kwamba siwezi kufanya chochote. Lakini unatakiwa kuelewa mke wangu, mimi nakupenda. Hakuna mwanamke ambaye nampenda zaidi ya kwako. Lakini unayoyafanya unanikosea mie. Na mimi yote haya mpaka nashindwa kukuacha wewe kwa sababu tu wewe umenifilisi mimi. Anacheka.
Sasa unataka nisicheke ili iweje? Yaani wewe mwanaume mzima umekaa hapo unafuata kila mwanamke anachokushauri. Nikwambia baby fanya hiki, wewe unafanya. Fanya hiki unafanya, zako unaweka akiba na za baadaye ili hata ukija kufilisika bado mwanaume heshima yako ibaki. Unataka nifanyeje sasa? Wanaume wenzio uweka na akiba ndani ili kuweka heshima ya mwanaume. Una nini sasa hapo ulipo sasa hivi?
Nitaendelea kukupenda kwa sababu ya upumbavu wako. Upumbavu wako ule tu kunishauri mimi. Wewe uza hilo gorofa huko Kariakoo. Na mimi nikaliuza kama mpuuzi, nikaja huku tena kuja kununua mashamba. Lakini mashamba yote hakuna chochote kinachopatikana. Sikuachi mke wangu. Nitakufa na wewe. Haki ya Mungu.
Unanifanya nifurahi baba. Hapo mbona bado? Wewe watililika machozi wenzako utafurahi. Hilo ni trailer tu. Bado. Yaani wewe bado hujasema.
Yaani wanawake bwana. Ukiwa na hela utasikia tu, oh baby tunakufa wote. Lakini ukiishiwa hizo hela utasikia kafie mbele huko. Ndio haya yanayonikuta mimi. Lakini nisemeje? Wewe nenda kusoma kakako. Nenda kusoma kakako.
Allah. Allah.
Shemeji, pole sana kwa yanayokutokea na yanayokusibu shemeji yangu.
Manake sio mara moja tunawasurulisha. Mdogo wangu akija tunamfukuza usiku, nenda kwa mume wako, we sio wa kwetu. Sasa hivi tushakula mali ya yule mwanamume. Na leo tena unakuja na hili shemeji. Kwa kweli pole nkani. Pole nkani shemeji. Lakini shemeji, mimi nilikuwa nadhani kwa sababu huyu anakusumbua sana, ungejaribu kumsikiliza kila anachokitaka. Kama anataka talaka shemeji, mupe.
Unasemaje wewe? Yaani hadi wewe shemeji leo unaongea kauli kama hiyo? Nisikie nikwambie kitu kimoja. Dada yako siwezi kumwacha kamwe katika maisha yangu. Dada yako nitakufa naye. Kwa sababu mimi hapa niliachiwa nyumba ya ulisi. Wewe sio kama hujui. Niliachiwa nyumba mimi pale Kariakoo. Losheni mbili gorofa. Yeye ndo kanishauri bana iuze. Twende shamba tukalime ufuta. Eka 6 za ufuta zote zimepigwa chini, zote zimeungua, jua kali. Hakuna nilichokipata. Gorofa nimeuza. Hela yote nimewekeza kwenye kilimo. Eka 10. Bega kwa bega kule, eka 10 nimelima mie. Ufuta hujapatikana, pesa imekwisha. Alafu ananiambia eti kwamba oh, mimi nataka unipe talaka, uniache. Mimi yule simuachi. Hata afanye vipi siwezi kumuacha. Kama hela yangu kaifilisi yeye, haki ya Mungu nakufa naye.
Lakini shemeji, utakufa naye vipi? Na yule ni mwanamke tu. Hamwezi kuzikwa kaburi moja ndugu yangu.
Wewe, mimi siwezi kuachana naye. Yaani kama kweli nikiachana naye basi anipe pesa ya msingi. Hata kidogo nipata milioni 2 milioni 3 potelea mbali niende Kisemvule kutafuta viwanja. Umeelewa vizuri? Nikishapata viwanja ninyanyue hata kama vitofali viwili. Nipate vyumba hata kama chumba na sebule, vyumba au vyumba viwili. Lakini kuniacha hivi hivi mimi nimefilisika kwa sababu ya mpango wake. Mimi huku kwetu. Mimi simekuja kwa sababu yake yeye. Ananikataa hapa kijijini, naenda wapi mie?
Iye. We shemeji.
Iyo iye Sauda Kalole alikuwa anaimba iye iye lele iye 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 simuachi ngo mpaka nipate haki yangu ya msingi. Na kule ninapokaa sasa hivi nitahama, nitakuja kukaa huku kwenu. Yaani kwenye familia yake. Kwa sababu naona usiku muda mwingine haji, muda mwingine anarudi, muda mwingine anarudi, muda mwingine anarudi, yaani sijui anaendaga wapi.
Allah! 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 Ayai. Mke wa kichumvi nyingi yani kepyuda. Lakini sasa hivi shemeji, mbona unaniuzi mkuu kama jambo la wageni? Yaani wewe nikupe siri moja. Tu kuchungulia pale. Kuna fahamu mambo gani? Yaani upo na shabarusu kutoka Bongo Mketo, jamaa mmoja kapanda hewani, yani mtu mrefu kama mkojo. Wa kazi gani mwenyewe yule? Mimi umeniuzi kweli kuchukua mtu kutoka nje. Kwa nini msimkuwa hata na mimi shemeji? Yaani mchezo mchezo ndani nje nje ndani.
Hivi wewe unajitambua kweli wewe? Kwa hiyo umekaa na yule mjinga mwenzio, mpumbavu mwenzio, mmenichunguza kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Si ndio? Alafu kwa nini wewe mwanaume mzima kaza kufuatilia mambo ya watu? Yanakuhusu nini?
Yaani kwa shemeji mimi sisemi kwa ubaya. Yule bwana kama umeamua kumchiti wewe mchiti, lakini sasa usitoke nje sana kwa sababu mimi rafiki yake. Kama untoka uncheza nje kidogo nikuja kwangu ndo rudi huku. Mimi nipate jambo la kukutetea. Sasa wewe untoka na jamaa kutoka Bungu Mketo mtu kaenda wa namna hii. Kwa shemeji mimi jalo mnyumu kweli yani.
Kwa hiyo unataka nitembee na wewe, si ndio? Hivi, hebu niangalie kwanza kuanzia juu mpaka chini.
Hapa nakuona uko vizuri.
Tunafanana mimi na wewe? Hata huyo chumvi nyingi mwenyewe rafiki yako nimemwonea huruma tu kwa sababu alikuwa na hizo pesa zake za urithi. Alafu ukae ujiangalie wewe sasa. Mwanaume mzima kutwa nzima hiyo koti haibadilishwi. Suruali ya chini sio inamaliza wiki ama siku tatu nzima mwanaume hutoi nguo hiyo mwilini. Alafu unakaa useme ho, sijui unibariki mimi nikubariki wewe kwa kitu gani ulichokuwa nacho hasa? Hiyo kofia yenyewe sasa uliyokuwa naye ni kama vile kichwa cha uyoga. Sasa nakwambia hivi, popote mtakapotaka kunifuatilia, nifuatilieni. Alafu mkiona muda mwingine hamnioni, na washauri tu, tafuteni darubini. Hata nikienda uani tu mkiona niko kimya, nitafuteni kwenye hiyo darubini mahali popote nilipo vile mtaniona. Si mmeshindwa nyewe kukaa wanaume mfuate mambo yenu, mfuatilie mambo yangu mimi, yanawahusu kitu gani wewe? Alafu mambo ya ndoa ya watu, unaambiwa hivi, wanandoa wakigombana, shemeji kaa pembeni. Manake wakija kupatana utaonekana wewe mbaya. Jiangalie. Puzi wewe.
Hey, Mkulima chamu bila hata ndoano. Yaani mimi najaribu kujiweka kumweka nitoka kwa sababu ya uchafu. Lakini asimtest chumvinyingi rafiki yangu, mtu analia kama vita hii. Na kweli siwezi kumpata. Maana sijalifua lina wiki ile.
Ati uwe vipi kwani?
Amjibu. Amjibu kama mimi ni nani? Yaani wewe kwanza ondoka. Alafu si wa hapo wewe. Hii sura ngeni, wewe mtu kutoka Bungu Mketo.
Shemeji yangu bwana, mnafiki wa mume wangu. We nenda.
Babu wewe nenda. Mimi kabla sijamwaga mchele kwenye kuku wengi hapa. Nenda bwana. Sasa leo yani katika nafasi nizi kuna tafuta leo ndio nimempata. Umtoke polini si ndio? Yani mambo ya sasa na mimi nataka
Hivi wewe una akili kweli wewe? Kwa hiyo unachotaka kukifanya na yule unataka nikakifanya na wewe, si ndio? Kwa wanaume gani sasa uliokuwa nao hapa?
Twendi sasa ukanzibe mdomo nisimwambie chumvi. Wala nakwambia nenda kumwambia chumvi.
Kaseme. Unafikiri na kitu chochote kile? Siogopi kitu chochote kwa taarifa yako. Shenzi wewe.
Hai hai. Sasa nasemaje? Ilikofu mimi hajaniuma. Kimniuma hichi mchuto kufanya huku sasa mtofu. Jamani, na huyu mtu mrefu anaonekana hawezi kukosa UTI huyu. Yaani ili mimi nikwenda kutangaza na kukwambia. Ina kumwambia chumvi nyingi na siishii hapa. Mpaka kwa balozi wa mtaa naenda kuchukuli dubwana natangaza. Yaani mimi kweli wa kukosa mambo haya. Kama kaingia na huyo amshindi kuingia na mimi kwa sababu ya koti chafu.
Allah Allah Allah.
Ehe, mwenye mali huyo. Haya, ndugu yangu mtoka wapi? Unashindwa kuwa Bennett na mimi tuwafume wale watu. Sasa hivi nimetoka tena kuwafuma kule. Kwenye kichaka na kuambia mtoka kwenye kichaka mkoka kachafuka nyuma bala.
He? Yaani mwanaume eti kabisa. Alafu Mungu amekujalia hadi ndevu unazo. Yaani kwa mtu ambaye akiwa hakujui akikuangalia hivi anaona kama gentleman, kumbe human. Sasa wewe unafikiri kwa taarifa hiyo unayonipa eti niumie? Kuna kitu gani ambacho mimi mke wangu sikijui anachokifanya? Kama kazagamuliwa polini, hiyo ni yeye. Na kitu ambacho ukielewi bwana Nyau, mimi siumii. Nishazoea mateso haya. Nishazoea. Achana mimi kabisa. Tena usipende kuleta taarifa zake kwa sababu zinaniumiza. Yaani hapo mimi siwezi kumwacha. Yaani unaniumiza tu, unaniongezea maumivu tu kwenye moyo. Lakini siwezi kumwacha mke wangu. Nampenda kuliko maisha yangu. Kwa vipi?
Sasa mimi nakupa, mimi ni mkoma. Chumvi nyingi mimi ni mkoma. Nasemaje? Nikulete taarifa wewe. Niite mbwa nimekaa pale.
Sawa.
Mchenzi mtoto huyu.
Unanuka kikwapa, umbea tu.
Inauma. Kwa hiyo mke wangu mimi katoka kuzagamuliwa. Alafu polini. Nilikuwa nakaza tu kwenye moyo, lakini nilikuwa naumia. Mke wangu kazagamuliwa.
Kuna kazi nilikuwa nahitaji unisaidie kufanya. Nilikuwa naomba unisaidie kusambaza hizi taarifa kwamba yule Mwarabu ameathirika. Yaani ninachotaka kila mwanakijiji hajue kwamba yule Mwarabu ameathirika. Tena ikiwezekana hata mume wangu taarifa zimfikie mara nyingi sana. Maana kikubwa zaidi ninachokitaka ni taraka yangu kutoka kwa Chumvinyingi. Unaweza ukanisaidia hilo?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Mbona astaghfirullah?
Kwa hiyo umezunguka kijiji kizima ukaona mimi sura yangu imekaa imefanana na watenda dhambi. Umeona kwamba mimi naweza nikamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani unanituma nimsambazie mtu taarifa za uongo, taarifa ambazo hazipo. Unataka Uniingize katika watu wanafiki? Nitaenda kujibu nini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini sio mimi tu, hata wewe unayetaka kufanya hilo jambo, unahisi kesho Mungu atakupokea katika hali gani? Utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kwa nini unayafanya hayo yote? Kwa sababu ya tamaa ya pesa, mali na majumba. Utavipata leo vitu hivi alafu kesho utaviacha. Kisa kidogo. Kuna dada mmoja, yeye aliwahi kutengeneza mazingira ya kuachika kwa mume wake ili akawe na mwanaume mwenye pesa, mwenye mali. Akaenda akafanikiwa, akaachana na mume wake, akaenda kuwa na yule bwana tajiri. Kumbe zile mali yule bwana ni za majini, Freemason. Unajua mwisho wa siku nini kilimkuta? Lilimkuta jambo zito. Sasa na wewe kama utataka kuwa na tamaa na pesa za Mwarabu, litakukuta jambo.
Leo polini. Haki ya Mungu nakwambia leo polini. Tena swaiba yangu anakuja ananiambia mimi, bahati nzuri tumekutana njiani tu. Ananiambia bwana we, mke wako nimemuona mimi anazagamuliwa polini na yule yule Mwarabu. Sasa huyo Mwarabu katoka wapi huko mpaka anakuja huku kufanya mambo kama kwa mke wangu mimi? Kwa nini atoke huko aje kufanya mambo ya kijinga kwangu mimi huko? Mimi nimemkosea nini? Kisa rangi yake. Hata mimi kama nikiitaka naipata ile mchawi kalolaiti tu. Shemeji mchawi kalolaiti, mimi ningepata kalolaiti ya Mungu tena ningekuwa kama yeye. Na hiki kitambi kwa kama kitambi ya baba kama bi ndogo, sio kama napenda. Nimeumbwa hivyo. Mama yangu Nyangema kanisa mimi nina kitambi. Ushanaelewa sijui. Sasa kwa nini anatoka na mke wangu ambaye nimemlipia mahali? Nimeuza mimi nyumba ya marehemu baba yangu kwa sababu yake yeye. Yeye mke wangu kanifilisi mie, lakini kila siku ninazaliwa jipya. Shemeji, shemeji, nisaidie.
Ye, shemeji, pole sana shemeji, pole sana. Unayoyapitia yananiumiza hadi mimi moyo. Najihisi wewe ndo mimi. Kwa moyo unaumia sana nkani shemeji. Lakini shemeji, tulia, usilie shemeji. Ninavyokuona unaumia, moyo wangu wenyewe unasononeka sana.
Huyu kweli naye anaumia wala nichuuza huyu. Sasa unaona mimi hapo tu ngoma ifanya kwa upande wangu, kumbe uko upande dada yake. Sawa shemeji, mimi ibidi tu nikubaliane na hiyo hali.
Sasa shemeji, tulia kwanza, usilie. Mimi naenda kuongea na mdogo wangu. Maana anatuvua nguo sisi wanaokoo. Warola shemeji, na anavuna ria hisho. Yaani ndo ninavyojisikia moyoni mwangu.
Mimi naenda kwa mama mdogo kwenda kumshtaki mke wangu kwamba kwa nini ameenda kufanya kitu hiko polini. Kwa nini asingetafuta hata guest? Hiyo sikuzalilishana. Guest hakuna. Guest ziko nyingi tu pale. Ukienda Chicago pale kwa Baraneli unaipata guest shilingi 10,000 tu chumba. Tena kiko high classic.
Sawa shemeji. Yaani ukiona mtoto wa kiume anatoa chozi linatiririka, ujue yuko lazi hata kuchukua kisu akamchoma mtu utumbo ukatoka nje.
Hapana, sijafikia roho hiyo. Roho ya kuua, niende jela. Mimi mke wangu nampenda lakini jela pia anapoogopa. Kuna manyapala kule, muda mwingine wanyoa vipara. Yaani manyapala mtu ana kipara. Usiombee kwamba kigodoro chake ulalie. Haki ya Mungu umeisha. Umeelewa?
Sawa shemeji, lakini acha usilie.
Sasa kinachokuliza hapo kitu gani? Unacholia ni nini wewe? Yaani huoni hata aibu sasa hivi unakuja unatoka na machozi. Mimi nilishakwambia huyo mwanamke hapa hafai. Umechua mali zako vizuri na wazazi wako kwa mjini, tafuta maisha yako mjini. Umeona uziuze je kutumia na huyo mwanamke. Na mwanamke mimi nishakwambia kwamba maisha yake yako vipi, malaya hakuna, yani hakuna malaya kama huyu mwanamke hapo kijijini. Kila siku tunapishana naye, leo kafumaniwa na huyu, kesho kafumaniwa na huyu, lakini ukaona haitoshi, ukaja kumleta katika familia yetu. Alafu leo hii unakuja kujilizaliza hapa. Mwanangu, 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 mimi nikusaidie nini? Nikusaidie nini mimi wewe?
Ukiona mtu mzima mama analia, ujue mapenzi yanamnyanyasa. Umeelewa mamangu eh? Yaani kiufupi ni kwamba mimi naumia kweli. Lakini nimekuja kukupa taarifa kama mamangu mdogo tu ili uliweze kulifahamu. Hata ukiona nawe uka na kwa mweu basi ujue mapenzi na ndoa yangu ndio inanifanya niwe hivyo. Na hayo yote unayoyaongea kwa sababu tu wewe mamangu mdogo. Ungelikuwa mamangu mzazi usingeweza kuongea maneno makali kama hayo. Hujui mimi napitia maumivu mangapi hapo kwenye moyo. Moyo wangu unapita mama mdogo. Moyo wangu unaniuma mama mdogo. Leo unanichamba mie mama. Mama yangu. Huko ulipo makaburini Mungu akusamehe akuondolee adhabu ya kaburi. Nateseka na mdogo wako mimi ananichamba mwanangu. Eti mwanangu, mwanao ananichamba mwanao mie.
Asante. Ila tu nimekuja kukupa taarifa mama. Ukisikia nimekuwa chizi kwa sababu ya ndoa yangu, lakini sio kama yani uje kuniambia eti niachane naye. Siachane naye ngo katika maisha yangu. Umalaya umalaya wake, maisha maisha yake. Hapo nilipokosea, sawa. Si nimekosea hapo? Nimeuza mali kwa sababu kutumia na yeye. Lakini sijakosea kwa upande wa moyo. Nimefanya kwa sababu mapenzi mimi na mke wangu nampenda, ndio maana nikasema ngoja niuze nije kulima ufuta. Lakini ufuta huku si umekuwaje haki ya Mungu? Ufuta wote ninavyokuambia umepukutika, umeanguka chini, sijapata chochote. Oh, sijui kuna mambo ya mizimu mizimu, mambo hayo si kidogo na mashindano mashetani, unabidi uende kwa mganga ukafunge shamba lako. Mimi sijafunga chochote. Nakuta milioni 30 imeenda yayu. Lakini niseme sawa. Ila sio kunichamba huko mama mdogo. Sawa? Nampenda mke wangu na nitakufa naye. Ukiona naweuka kwa ajili ya ndoa yangu. Ukiona naweuka kwa ajili ya ndoa yangu. Ukiona naweuka kwa ajili ya ndoa yangu. Ukiona bila kuwa wewe kwa sababu ya ndoa yangu. Ndoa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hivi kweli yuko sawa huyu? Au tayari ameshachizika? Hii jamani, mizimu msimamie huyu mtu. Yaani anaona kabisa kitu kabisa hivi anakiona hivi alafu anaenda kuingia kwenye moto. Jamani jamani jamani, msimamieni.
Malalamiko yamezidi sana juu yako. Tena leo anakuja ananiambia ameambiwa na rafiki yake kwamba amekufuma wewe katika vichaka. Sijui umekuwa mtu wa aina gani ndugu yangu. Ujue unatuzalilisha kwenye ukoo wetu. Unaona wewe hili unalolifanya liko sawa kweli? Mlikotoka na yule mwanamume ni mbali. Mumeanza maisha mkiwa hamuna kitu chochote. Leo hii wewe unaanza kumsaliti saliti. Haya, alikuwa na hela zake ukazitumia tu vizuri mpaka zimeisha. Anajisikia unyonge. Anakuja shima kuhora kulina na shima kuhora nalia mtoto wa watu. Ebu kama ndo mimi dada yangu ivae hiyo sura ndo ningekuwa nateseka kaka yako, ungekuwa unajisikiaje? Na yule ni mtoto wa watu. Ebu sijaribu kufanya hivyo, unatuvua nguo katika ukoo. Sijui unanisikia dadangu? Hii tabia nataka iwe mwisho dada yangu, kwa sababu unavyomtesa yule ni mwanamume mwenzangu. Namuonea huruma muda wote, anakuja analia hili, anasema hili, ndoa kwake haina amani. Hebu jaribu kurudisha faraja ya moyo wake basi.
Sawa, mimi nimekuelewa sana. Lakini nikuulize swali moja. Hali ya mama yetu si unaiona?
Hali ya mama naielewa vizuri kwamba mama yetu sasa hivi anaumwa. Unaona, yupo katika hali mbaya. Na mimi mwenyewe kama mnavyoelewa nimepewa wenyekiti, lakini bado siwezi kukizi. Watu kila siku wanaleta kesi za kugombana, hakuna anayeleta kesi ya kwenda kupima hata kiwanja nipate vijisenti.
Kama unajua hatuna pesa kuweza kumhudumia mama huko hospitali. Wewe mwenyewe hapo ulipo na huyo mwanaume mwenyewe ambaye unampigia debe hapa pake pakavu tia mchuzi paloani. Alafu anatokea mtu leo hii anakupa shilingi 10,000, 15,000. Mama akiumwa chukua shilingi 10,000 kamnunulie panado. Mama yuko odini chukua shilingi 20,000 kamnunulieni dawa mama aendelee kuwa vizuri. Hakuna mchele, hakuna mkaa. Huyo huyo mtu atoe hela hakupe. Alafu tena leo unasema yeye hana umuhimu. Huyo shemeji yako anayekulalamikia maneno kila siku ana kitu gani ambacho anatugea hapa nyumbani? Tena usimuone vile mtoto watu mwembamba mrefu kaenda hewani kama vile ukamwona tu kamchukulia poa poa. Tena pale unavyomuona yule sio mtu wa huko. Mtu wa huko Dubai. Katoka Uarabuni. Na ana mipango mikubwa na wewe hapo ulipo. Na kushangaa wewe hapo umekaa unaanza kumtetea mtu ambaye amefilisika. Hata mia hakupi.
Ana mipango na mimi. Mipango gani hiyo tena dada?
Ana mpango kama huyu jamaa huyo shemeji yako atakaponiacha akiandika talaka. Atanioa na tutaenda wote Dubai. Atakununulia kigari cha kutembelea na nyumba kupe na biashara kubwa tu.
We dada, kumbe mwanaume mwenyewe ni Mwarabu yule.
Sasa kumbe
Nilikuwa namuona tu kijamaa fulani chembamba chembamba kirefu hivi, sikujua kama ni mtu wa Dubai no dada. Kwa hilo kama ndo yuko na mipango hiyo mizuri dada, kwa hilo mimi limeisha, nalifinyanga vizuri kama mfinanga, yanahinza mpaka nahakikisha hili jambo litakaa vizuri.
sasa ninachokitaka uwe upande wangu. Achana na yule kapuku mnyuku ambaye hana chochote pale alipo sasa hivi kutwa nzima anatembelea malapa. Wa nini?
Na nikubuze dada, katika hali yetu sisi hatuwezi kuliweka swala la kipaumbele mtu maskini akakaa mbele yetu. Maisha tuliyokula mlenda na michiriku imetosha.
Kabisa.
Ipansarizi wewe dada, we niachie mimi hilo la hasira.
Kwa hiyo kaka uko upande wangu.
Dogo baji.
Ndio maana nakupendaga.
Hivi kwa nini unataka kuniulia mtoto? Kwa nini unataka kuniulia mwanangu wewe mwanamke?
Kulia mwanao?
Unajifanya hujui, si ndio? Wewe ni mwanamke wa design gani wa kumchukua mtoto wa mtu kutaka kumweka roho juu kama anakula tambi? Mtoto analia muda wote, mishipa imemkomaa kwa sababu yako wewe. Leo hii unafilisi mali za familia, si ndio? Unajiona hodari sana. Kwa kuwa familia yetu umeiweza unaitawala. Yaani wewe jichekeshe, afu jione sana mwanamke sana kwa sababu unaweza kuingia kwenye familia zetu na kuziharibu. Mwanangu wa kumtoa Dar es Salaam kumleta kijijini, alafu umemlagairagai mpaka pesa sasa zimekwisha, unataka kumwacha. Uliwahi kuona wapi? Nilikuwa nasikia mara leo mpo Kidimbwi, mara mpo siku Kijitonyama, mara simu kuna bichi moja sio kwa Mkuranga huko, kuna bichi sio mjini mjini huko. Zote umemaliza wewe. Halafu kingine, uliwahi kuona wapi shamba likalimwa na matrekta manne? Ile ilikuwa ni sifa ya pesa na mlikuwa mnazitumia wazi wazi. Alafu kingine, wewe unajua lile shamba halikubali ufuta kwa sababu pesa za kuchezea zipo, ndio kaamua bora ukawekeze ufuta ili pesa za mwanangu ziteketee, si ndio? Mimi kama mzazi sijatumia chochote. Mali za dadangu mimi zimeteketea. Nione nilivyo. Nafanana na kuwa hivi na zile mali za mtoto wangu. Ona nilivyo, umeniona? Mimi kusuka tunda kilioni, alafu pesa unatumia wewe. Mimi naumia kama mzazi.
Mama mkwe, ninashukuru sana kwa kuwa umeweza kulitambua hilo mapema sana. Alafu sio mimi. King'ang'anizi ni mtoto wako. Nadhani angeniandikia talaka yangu mapema, huenda hata angesalimika. Huo uchizi usingemkuta. Nakupa pole mama. Alafu mama mkwe, au zile mali ulikuwa unazitaka eh? Pengine ulikuwa unatamani sana utembee na mtoto wako ili mradi tu nayo ufaidike.
Hivyo mtoto muuaji sana wewe. Huo unaofanya ni uuaji. Mimi kama mzazi inaniuma sana iko unachokifanya. Tambua wewe ni mtoto wa kike. Na ipo siku utazaa na utajua thamani ya mtoto wa kiume. Na utafanyiwa kama hiki unachonifanyia mimi leo. Mimi sinaumia na mwanangu.
Mama mkwe, pole. Halafu dola kuku siku zote hazimpati mwewe. Mshauri mwanao andike talaka, nimechoka.
Yaani hili ndio linaitwa mwana kulifind, mwana kuligeti. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri, nimekuelewa vyede wede. Yaani nimekuelewa kwa umakini hadi katika ublongata wangu, katika kichwa huku, kwenye memory ya juu, yani katika ubongo. Nimekupata vizuri tu. Yaani kumtangazia mtu tu hapo hata na ukimwi ndio nishinde mimi. Ah, hilo swala dogo sana kwangu. Kwa hiyo nataka nikuahidi na uone nitafanya ki special. Yaani nafanya kwa uboresho. Naenda kukodi pick up, yaani nitafanya kitofauti ambapo ungempa mtu mwingine kazi asingeweza katika hichi kijiji. Na bado najiuliza katika mzunguko wote nilokueleza huu na hiyo vitu ninavyotaka kuvifanya, maana ni dhambi. Nachukua kabisa, huu ni moto kwa Mwenyezi Mungu, najiandalia moto, najichochea makaa. Unanilipa shilingi ngapi?
Yaani kwanza ninakushukuru sana kwa kuweza kukubaliana na jambo langu. Maana niko natafuta watu ambao kama wewe wenye kujiamini hasa kufanya kazi. Tena kama ni pongezi, nitakupa pongezi nyingi tu. Hapo tu kazi hujamaliza, ukimaliza nitakupa 20,000.
Ya, bado. Hebu rudi, unanipa shilingi ngapi?
Bwana na wewe, nimekwambia nakupa 20,000.
Kaa silencer. Kaa kwa kutulia. Nisikize vizuri. Hiyo 20,000 hela, ila mimi haiwezi kunisaidia chochote. Hebu nilifikia katika kitu kingine hapo cha kunilipa. Katika maswala 20,000 hapo. Ah, hiyo hiyo imekataa hiyo.
Sasa unataka nikupe shilingi ngapi? Au nikuongezee kiasi kipi au unataka nikupe nini?
Bado yani katika hiyo mambo kuongeza ndo sitaki, yani katika mimi kitu ninachokitaka ni kitu kidogo tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Maugado alisema nidondoke hapa ama nidondokee mic. Watu wakasema dondokea mic, yani namaanisha kwamba mimi nahitaji kama unachompa Mwarabu bwana.
Kumbe wakiona vya helea wengi wavitamani.
Si viko baharini?
Sio kama siwezi kupa ninachompaga Mwarabu. Ninaweza sana.
Lakini tatizo lako wewe ni mfupi. Yaani mimi mwenzako napenda wanaume warefu, alafu mwembamba, alafu awe na rangi fulani hivi wenyewe tunaitaga tui la nazi, tena la kwanza.
Dada
Wewe ni mweusi. Sio kana kwamba nilikuwa siwezi, naweza sana, lakini sio mwanaume wa type yangu. Kwani Chumvinyingi wangu unamuonaje?
mbaya.
Yule pale sio mbaya, ni handsome boy mzuri tu, isipokuwa ni mfupi, ana kitambi, ndio kitu ambacho nakikataa. Sasa wewe hapa tu bado kitambi hakijatoka, kikitoka itakuwaje? Wa kwangu ni naye, nataka unifanyie kazi yangu nikulipe pesa.
Dada na matusi rejareja. Labda nikwambie kitu kimoja, nikutoe hofu. Usipagawe na hii kibini mahakama. Yaani nje unaiona ndogo lakini ndani ni bombadia, bombadia. Yaani ni ndefu. Kwa hiyo katika macho ya nyama ndio vitu hivyo unaweza ukaviona. Alafu katika hilo swala weupe sio tatizo. Hapa niko vyede vyede. Yaani hii rangi badilike. Wewe ni guess siku hizi mbili. Yaani kabadilisha rangi Dulla Makabila. Mabantu wale watoto wawili wamebadilika rangi tutakuwa mimi. Hata kama sawa sawa rangi hiyo ondoa tatizo. Mimi niko lili kubadilika.
Unaongea sana tatizo lako.
Kama nilivyokuhadisia shehe wangu, na nimeona kabisa wewe unatuaga mawaidha, basi unaweza ukanipa mawaidha mazuri ya kunifariji mimi juu ya ndoa yangu. Mke wangu asipuyange, asihangaike. Changamoto zimekuwa kubwa. Jana alikuwa polini kama nilivyokuambia na mwanamume huyo Mwarabu, wakazagamuana huko.
Nisikilize nikwambie Bwana Chumvi. Unajua mke wako anashindwa kufata maadili ya dini na anashindwa kukusikiliza wewe kama mume wake. Na huyo mke wako mimi kashawahi kunifata.
Kawai kukufata? Yaani kakufata vipi? Kaja kujitongozesha?
Hapana, sina maana hiyo. Alinifata kuja kunipa kazi, akanambia nipite kijiji kizima nitangaze kwamba bwana wake yule Mwarabu ana ukimwi, na lengo lake wewe ukisikia umpe talaka umwache aende Dubai. Sasa katika ndoa yako kuna changamoto.
Hapo kwanza ngoja nicheke. Amechina. Kama alikufata na wewe ukachukua maamuzi gani? Ukatangaza taarifa au ilikuwaje? Maana yake ukitangaza naweza mimi nikavumilia, alafu kijiji kikajua kwamba sisi tumeathirika, wakaanza kunitenga. Wewe ulichukua hatua gani hapo alipokufuata?
Mimi nilikataa kwa sababu sikutaka kuwa miongoni mwa watu wanafiki, maana mke wako ni mnafiki, hana tofauti na wale watu ambao wakiwa msikitini wanasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio tunaikuabudu na wewe ndio tunayekuomba msaada. Alafu wakishatoka msikitini wamwambia mganga kwamba mimi nakutegemea wewe, wewe ndio pekee wa kunisaidia. Sasa huwa ni wanafiki hawa.
Safi, safi hiyo. Shehe, hiyo safi. Mungu akubariki sana. Nakwambiaje? Mimi sio kama napanga kutoa pepo. Lakini kwa jinsi ninavyokuona katika dini wewe unavyoifuata wewe, haki ya Mungu, wewe pepo Firdausi inakuhusu wewe. Wallahi nakwambia. Mimi naomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala mjalie huyu Sheikh Chagama aende pepo Firdausi. Akishafika pale kwenye pepo Firdausi, mpe kitengo cha kukaa pale getini. Akiona mimi napita tu namna hiyo, wewe Chumvi njoo huku usijichanganye ukaenda huko. Nikaingia kule pepo Firdausi tukakaa pamoja. Mimi na Yesu familia.
Sasa niombee mimi, jiombee na wewe pia.
Ah, inshallah Mungu nijalie na mimi inshallah. Na mimi nione pepo Firdausi hiyo.
Sasa ufanye mema.
Eh?
Ufanye mema.
Mema nimefanya, ndio maana nimefanya jambo la kwanza, nimeoa mke. Mke ananisumbua na sitaki kumwacha kwa sababu kuacha nao pia sio swala zuri.
Sasa kama huwezi kumwacha, basi fata ile kanuni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alituambia sisi kwamba tuoe wake hao wanne. Kwa hiyo yeye ni mmoja, ongeza wa pili, ongeza watatu, ongeza na wanne.
Yaani mimi kuoa wanawake wanne siwezi, sina maisha hayo. Mimi mwenyewe pangu pakavu, sina chochote. Hilo la kwanza. La pili, mimi unavyoniona hapa nilipo, yule mke wangu siwezi kumwacha, nampenda kweli kweli. Kwa sababu mwanzoni mimi nilivyokuwa na hela, alikuwa ananitumbua sana kijipu uchungu maeneo haya hapa.
Hapo hapo. Unajua hata mimi nimeshawahi kuwa na mke. Ah, kisa kidogo.
Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwanaume yoyote atakaye kuona wewe basi hatochoka kutamka neno anakupenda. Na mimi sichoki kulitamka kwa sababu una kila kigezo. Yaani wewe ni mwanamke wa pekee. Mungu amekupa nuru kama jina lako.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Wewe ni nani ambaye umekaa hapa unamsifia mke wangu Tena umekaa karibu ya uwanja wangu. Wewe ni kama nani?
Na wewe ni nani ambaye unaingilia maongezi yetu ambayo wewe hayakuhusu na unaanza kuuliza hayo maswali kama nani?
Wewe mke wangu,
Koma. Tena ishia popo. Mke wako na? Nani mkeo? Yaani nikwambie tu leo umenichosha kiasi kwamba nikikuona hata sikutamani. Na kuanzia leo ukiniona na mtu yoyote baba, naomba usisimame wala kuingilia, kwa sababu wewe siwezi kwenda na wewe sehemu yoyote. Baba ueleweki, kijana au mzee, muda wote na makofia na makanzu nini, unataka kunizeesha? Nenda na wewe wapi? Yaani uko ndani hakueleweki, kila siku ni kaswida, sijui ni shikshi, sijui nini. Watu tunataka taarabu, tunataka bongo flava. Hayo ndio mambo ya kisasa. Baba, siwezi kwenda na wewe, naenda na vijana kama hao, sijui umewaona, wanaonekana, hata nikitembea naye anaonekana. Tena kaa mbali na mimi.
naona umekuwa sasa, umeshaota mapembe, unaona kwamba unaweza kunijibu unavyotaka popote pale bila kujali kwamba mimi ni nani.
Ah, shehe wangu. Umeshakataliwa, umeelezwa wazi.
Keep Bimfarashinten. Yani mimi naongea na mke wangu, wewe unaniingilia, unanifunga mdomo. Mke wangu, inshallah, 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 inshallah. Niseme tu kwamba inshallah, inshallah bro, inshallah.
Kwani mtoto mzuri kama wewe unaenda kumchukua mtu kama yule, umempata wapi? Watu kama wale wanawekwa makumbusho. Watu wanatoa pesa kwa ajili ya kuja kuviona vile vya kale. Yule mtu wa kale yule, baki na sisi eh? Handsome boy. Okay, nadhani tutaonana kwa wakati mwingine. Acha niendelee majukumu mengine.
Sawa.
Sawa.
Katika wanawake ambao ni wenda wazimu ni wewe. Nimekufundisha maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu, najitahidi kukuelekeza vile ambavyo dini inataka, lakini unielewi. Ninavyokupenda mke wangu, ulikuwa sio kwenda kusimama na mwanaume hapo tena, ni kando tu na nyumbani kwetu, unanitukanisha. Umenikosea sana hii siku ya leo, alafu nakwambia unanijibu dharau mbele ya mwanaume wako, unaonyesha wewe ni kibri. Sasa ndani ya nyumba yangu unaondoka, yani kuanzia leo hii wewe sio mke wangu baba.
Mungu asante. Jamani asante Mungu. Dua langu limesikika. Yaani nilikuwa nalilia iliombi, hatimaye Mungu kalisikia jamani. Naenda zangu mjini mie, naenda kuoga maji ya mjini. Ngoja kwanza nimpigie huyu bwana aje anifuate vizuri. Maana naona kaa unachelewa. Halo. Chendo. Nifuate mwenzangu. Mechi kaishindwa. Kipindi cha pili tu. Tena mwanzoni tu. Nifuate mwenzangu, naenda zangu mjini. Baba, nashukuru maana nilikuwa nalilia safari ya mjini, hatimaye Mungu kalisikia dua langu. Naenda mjini, hakuna kitu nilichosahau kwa ndani.
Hujasahau chochote ndani kwangu. Toka.
Vipi?
Ndio hivyo tena baba. Mambo yashataradadi, ndo kashaamua maamuzi baba, tuanze tu mjini tu nikaoge maji ya mjini na mimi nitakata.
Oh. Saidia.
Mwenyezi Mungu, naomba nizuie nisifanye jambo lolote baya mbele ya huyu habis sheitani. Mwenyezi Mungu nizuie mimi.
Shehe wangu. Mwenyezi Mungu amesema pindi ikiwa unataka kumuomba basi inatakiwa uwe msafi ili dua yako unaiomba kwake apate kuipokea. Sasa shehe wangu, unaenda kumuomba Mungu eh? Unasoma dua eh? Hujakumbuka hata kufua hiyo kofia yako.
Inshallah. Nashukuru sana kwa maneno yako ya kebehi, kwa maneno ya kunikejeli mimi, lakini mimi ni mwanaume mwenzio.
Kama huyo leo ameweza kuniumiza mimi, basi ipo siku na wewe atakuumiza tu. Hapo ndipo utajua kwamba Mungu ni mkubwa. Inshallah, inshallah, niwatakie kila la heri.
Kama hadi wewe shehe umeshinda mambo kama hayo. Sasa kuna haja gani ya kuchukua ushauri kwako wakati wewe mwenyewe ndio imekushinda? Mtu kayeye yeye yule mkeo mweupe kumbe umemwacha. Kama naona Masela. Masela anaishi naye yule. Ah, yule mdomo lips day na shehe. Umemwachaje yule wewe? Ah, wewe mjinga kweli wewe. Ungekaza ungebaki naye katika maisha yako. Wewe ukijifanya hutaki wenzako anakula. Sasa nachukua ushauri gani wakati umemwacha mkeo? Kwa heri bwana.
Allah Allah Allah.
Binti, unaonekana una matatizo. Naomba nikusaidie kama utojali. Kabla sijakusaidia, naomba nikutambue jina lako. Jina lako nani?
Yaani wazee wengine bwana.
Naitwa Mzee Msati. Unaonekana binti una matatizo sana, tena matatizo ya kishirikina. Kama hautojali, nahitaji nikusaidie.
Baba yangu, unijui, sikujui, ndo kwanza tumeonana. Matatizo yangu mimi hayo ni matatizo gani? Uko nilikotoka kwangu kuna furaha baba, tuna furaha mpaka zinamwagika. Haya mambo ya matatizo hayo, matatizo gani niliyokuwa nayo mimi?
Samani kama nimekukwaza, lakini sivyo unavyonifikiria. Kama unanifikiria kama hao wazee wengine, mimi sipo hivyo. Kumwona binti mdogo kama wewe tu eti nikakutamani kimapenzi, hiyo mi haiko hivyo. Sasa nikwambie kitu, sikai mbali na hapa tulipokuwepo, ni hapo tu, sio mbali. Kuna mwembe, utaona watoto wanacheza mpira. Ukiniulizia Mzee Msati utanipata.
Matatizo gani niliyokuwa nayo mimi hapa? Labda angesema mume wangu chumvi ana matatizo ningesema sawa mimi. Hai baba. Hey. Haya. Haya kweli maajabu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusikilize matangazo. Leo Dominika ni msahau. Mwenzangu najiongelesha hapa. Nimetoka kanisani. Sasa nimkumbuke kule kanisani leo tumpata wageni kutoka Itali. Sasa hao wageni kutoka Itali mimi nasahau kila mtu nikimwona mami tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Muislamu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Yaani limepoa kweli kweli, yani kama vile maji ya mtungini. Wewe atakuchokonyola wewe, umepoa wewe. Sasa Jasmini, hivi rafiki yako mbona kachangamka sana? Yaani nakwambia mtaani hapo kama vile kionjeo. Nikisema kionjeo hapo unielewa hapo. Sasa hivi kwanza kapata bwana mmoja hivi mweupe ana hali kama ya Kiarabu Arabu mrefu kama mkodi nakwambia kenda iwana namna hii. Mimi mwenyewe nikimuona natetema hivi. Hivi rafiki yako anapata wapi ujasiri wa kuona mtu mrefu namna ile? Halafu isitoshe, mbona anamsumbua sana rafiki yangu? Yaani chumvinyingi nakwambia kila siku hivi, mimi nikimshauri ashauri kila mtu. Yaani namcheka siku nyingine namuonea huruma ya rafiki yangu yule. Tatizo nini?
Bwana Nyau, usichokijua kwenye ndoa kuna siri nzito. Usione tu watu wanaishi. Kwa hiyo unavyoona vile, usizani kwamba yeye anafanya vile kwa kupenda, ana sababu zake pia kufanya hayo unayoona wewe ni mabaya. Japo watu wengi hapa kijijini ukiwemo na wewe hawajui kinachoendelea. Yaani yule hafanyi vile kwa kupenda. La hasha, yule anafanya hivyo kwa kuwa anataka mtoto na mume wake hawezi kumpatia mtoto, na ndio maana unamuona anahangaika huko nje akiwa na imani kwamba ataweza kupata mtoto.
Hai hai. Kumbe bwana nguvu za kiume hana eh? Ndio maana naona mke wake mbona anahangaika sana. Namuona kwenye mapona nakwambia ukachafuka. Sasa huyu anahangaika nini? Kumbe bwana mayai hana.
Na wewe upunguze umbea. Ya kwako tu yamekushinda. Una mke wewe? Si umeshaachana na mke wako? Mbona watu hawaongelei mambo yako? Lakini wewe kuto kufuatilia habari za watu. Ndio hivyo basi, uambie na hao wengine walikuwa wanahisi kwamba yule anafanya umalaya, hafanyi umalaya bali anatafuta mtoto.
Alafu Jasmine. Jasmine mwenyewe nilikuwa namtaka huyu. Jasmine. Cheki na tetema. Tetema tetema. Singidi bwana. Ifakara Lupili michenga. Michenga Lupili. Antigisi na yeye nitamtongoza. Yaani nikimtongoza hii itakuwa chapu tu kwa sababu simpole. Yaani mimi ni mwenu.
Hii hasa hili jambo. Kumbe Chumvinyingi mayai hana. Mbona mimi mayai na mengi tu? Pale na tray tatu pale za mayai. Sio nimsaidie mawili, niweni baki moja, yule si rafiki yangu namsaidie tu mayai yale. Au niende kwa shemeji nikamshawishi. Mimi namwambia mimi na mayai mengi lakini sijui kama tukubali na ufupi watu wafupi kutoka Mahenge. Kubali kweli wewe. Cha kufanya jua. Mimi nitajua mimi cha kufanya, sina mdhibiti japokuwa nichambago huko koti chafu sasa hivi nimbadilishi, niko na big bag yani na nyeo humo humo.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kama the flash. Hapo kiniona watoto atanicheka.
Nimekuelewa vizuri maneno yako, lakini mimi naona hicho unachofikiria kukifanya sio suluhisho. Kama umeenda hospitali, umechukua vipimo na umeonekana hauna tatizo lolote, basi ungejaribu na upande wa pili.
Jasi, mimi sioni sababu ya kwenda kuangalia upande wa pili. Naenda kutafuta kitu gani? Wakati mimi sio mwenye matatizo na sijui kama tatizo ni nini, kwa nini niende upande wa pili? Masuala ya uzazi niende upande wa pili? Mimi ninachojua, unajua watu wengi watanishtumu sana kama mimi nina tabia mbaya, nataka nimwache mume wangu kama vile simpendi. Lakini Jasi, mimi ni mwanamke. Ninatamani mimi pia kuitwa mama Jasi, kama watu wengine walivyokuwa na familia zao. Kwani mimi nina kasoro gani ya kutokuwa na mtoto? Na ndio maana hata wewe Mwarabu ambaye wanasema mimi natembea naye, lakini haiko hivyo. Mimi yule sio mtu wangu. Ndugu yangu,
Rebeka.
kwanza mimi nashukuru sana kwa kuweza kulisikia ombi langu. Maana sijui kama ningepata mtu mwingine wa kuweza kunisaidia kwenye hili. Lengo langu kubwa sana la kukuita hapa, nataka tu mume wangu anipe talaka. Maana nimetumia kila namna ambayo naweza nikafanya anipe talaka yangu tu, nimeshindwa. Mume wangu ana matatizo ya kizazi. Mimi natafuta mtoto siku nyingi tu. Kwa hiyo nimeona wewe ndugu yangu wa muda mrefu unaweza ukaja ukanisaidia kwenye hili. Nataka tutengeneze kama mchezo fulani hivi. Yaani uwe kama mtu wangu. Mimi nitakulipia lodge, utakaa huku kama wiki moja hivi, alafu tutakuwa tumemaliza issue yote.
Kwanza pia ni jambo la kushukuru mpaka sasa kwa kuwa nimeitikia wito. Lakini sio siri, unanipa wakati mgumu sana kwa sababu sijajua nguvu ya mume wako ipoje. Huenda akanitumia vijana wakanidhuru ama nikarogwa. Kikweli inanipa wakati mgumu sana. Lakini mbali na yote, mpaka nimefika hapa, basi jipe moyo. Bila shaka hii kazi nitakwenda kuifanya kwa ajili yako.
Nashukuru. Najua itakuwa ngumu kwako, lakini wala hata sio mtu mkubwa kivile au anaweza akafanya vitu tofauti. Niamini mimi. Ndio maana nikakuita wewe, mtu mgeni kabisa kwenye hichi kijiji, ili mambo yangu yote yaende sawa. Laiti kama ningesema niweze kuchukua mtu mwingine anisaidie kwenye hili, ingekuwa rahisi sana yeye kwake kutokuamini. Nataka ashtuke, yani moyo wake ushtuke. Na ndio maana nikakuomba.
Naiona nguvu ya urafiki ikitawala ndani yangu. Acha nikusaidie.
Nashukuru sana.
Kumbe basi mimi siku zote hizo nilikuwa nahisi kwamba Mwarabu kweli ni mtu wako.
Jasi, mimi naumia. Yaani naumia, nasikia uchungu ndani ya moyo wangu sana. Unajua panapokucha, kama mwanamke ambaye niko kwenye ndoa, natamani nimwandae mtoto wangu nimpeleke shule. Kinaniumiza, inaniumiza Jasi, naumia. Na ndio maana nataka talaka yangu mwanaume tu, yani nafanya kila kitu ambacho naweza ili mradi aniandikie tu mimi talaka yangu. Pengine naweza nikapata mwanaume ambaye anaweza akawa na kizazi. Mume wangu hana kizazi Jasi.
Sawa, nimekuelewa vizuri shoga yangu, lakini hata hii njia nayokushauri mimi si njia mbaya. Kuna watu wanafanya hivyo na wanafanikiwa, na ndio maana nakwambia jaribu na upande wa pili. Yaani namaanisha utafute mganga wa kienyeji, hawezi kukusaidia.
Jasi, najua, lakini sio mimi mwenye matatizo, ni mume wangu. Sasa mimi naenda kufanya nini huko kwa mganga kienyeji? Alafu umenikumbusha kitu. Kuna muda nilikutana na mzee mmoja hivi barabarani, ananiambia vitu ambavyo sijamuelewa.
Mzee ni mzee gani huyo?
Kwa jina lake sifahamu, nimesahau, lakini ni mzee mmoja hivi oga anapita pita sana hapa kwenu, ni mrefu mrefu mweusi, anapenda sana kuvaa bakrashe.
Basi nimemfahamu, atakuwa mzee Msati huyo.
Basi atakuwa ni yeye. Unajua aliniambia, binti, unaonekana una matatizo makubwa sana. Akaniambia nikipata muda niende nikamsikilize.
Ngoja nikwambie kitu. Mpaka huyo mzee amekwambia umtafute, basi kuna kitu amekiona, kwamba ameona kwamba wewe una tatizo. Mimi ushauri wangu, mtafute kwanza tuone atafanyaje.
Sawa.
We Mwarabu akwapia mpaka useme haki ya Mungu ndo unaonekana kwamba we Mwarabu, yani mpaka uapie. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu la msingi, unisaidie. We mwanaume mwenzangu, na mimi nina madhira, na ukiwa na madhira lazima umwambie mwanaume mwenzio. Nitamwambia nani kama sio wewe ndio unaweza kunisaidia? Mimi nataka nitengeneze family pair, yani kama pair ya viatu vilene kiatu hiki kimoja. Je, we mwenzetu unatumia cream gani mpaka unakuwa mweupe, unang'aa, unakuwa watu wote hapa kijijini wanakutizama wewe ukipita kama treni ama kama gari moshi?
Yaani kukaa kwangu kote hapa kulitega sikio kukusikiliza, sijategemea kama ungeongea upuuzi kama huu. Hivi ina maana una hitilafu zozote kwenye macho? Unashindwa kujua kwamba hiki original na hiki ni fake? Na unapojaribu kuitazama rangi yangu, unahisi najichubua. Tazama.
Eh.
Mwika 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 mwika. Sikiliza binti, wewe una matatizo, tena matatizo hayo yanasababishwa na mama yako.
Mama yangu? Mama yangu anahusika vipi hapo?
Madalia na jege mundu de. Madalia na jege mundu. Benge baka walikanga, benge baka zunga membe, ukomuhoro ni jenda jo. Komuhoro ni jenda jo. Betegi namba lugongo lulumo kwa kujenda kotwike. Sikiliza. Angalia huko.
Hapa kazi imeisha. Mwanaume aina yote atakayeingiliana na huyu hawezi kumpa ujauzito. Na hizo mbegu ndiyo tutaenda kuzigeuza kuwa mafuta ya ile ndege yetu.
Sawa, nimekuelewa mkuu. Nafanya yote haya kwa mwanangu ili ndege yetu iweze kupaa.
Unaona?
Kwa nini mamangu anifanyie unyama kama huu? Nimemkosea nini mimi? Kosa langu liko wapi? Mganga, naomba nisaidie. Naomba nisaidie babangu.
Nitakusaidia. Tatizo aliko kwa mumeo. Tatizo liko kwako wewe. Kakufanyia kitu mama yako wewe usizae. Kwa hiyo ukiishi na mwanamume wowote hauwezi kuzaa. Sasa nitakutoa, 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 nitakutoa katika kifungo hicho. Utazaa.
Mganga, nashukuru sana. Unajua matumaini yangu yote yako kwako. Wewe ni mtu pekee unaweza ukarudisha faraja katika familia yangu. Naumia. Najisikia uchungu sana.
Hakuna shida. Mimi ndiyo msati cha mtungi. Na siri ya mtungi anajua kata peka yake.
Nakusikiliza Chumvi.
Maya, mimi najua tena naelewa kwelikweli kwamba wewe ulikuwa ukinipenda kiasi gani, japokuwa mimi nilikuwa mzito kutokana na mke wangu.
Chumvi, mbona unielewi eh? Mbona unautesa moyo wangu? Mimi nakupenda Chumvi, usinitese kiasi hicho eh?
We koma we. Tena koma, ukomae, upate mimba uzae, mtoto wako aite tukae. Tena wakati ukijifungua ujifungue wakati umekaa.
Chumvi, usiseme hivyo, mimi nakupenda. Tena nakupenda sana.
Unampendaje mume wa mtu? Wewe unanichukua mimi malaya eh? Mimi mwenzako uvulana wangu nimeutunza mpaka mke wangu ndo kaja kuuanzisha mwenyewe. Mke wangu mie Fadhila nampenda kuliko chochote. Siwezi kumwacha leo wala ahera. Nitaishi naye miaka yangu yote. Unanishawishi mimi nitoke nje ya ndoa yangu nipate dhambi? Ah, astaghfirullah lazim.
Chumvi, watoto wanajua kama mke wako malaya. Mimi mbona nimetulia? Mimi mbona mzuri? Nielewe basi Chumvi.
Kwa umalaya ni kweli siwezi kupinga, lakini umalaya wake mimi haunihusu. Mimi naangalia sunna. Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba tufanye ibada ya ndoa na nimeoa na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimefanya hivyo.
Akidhini yeye anaingia motoni, mimi sijali, nimeziba masikio, nimeweka pamba, bado nitabaki na mke wangu na sitaki uniletee shobo. Usinitie dhambi, sitaki kutoka ndani ya ndoa yangu, umeelewa?
Chumvi, kumbe dini unaijua hivyo. Mimi nipo tayari kuwa mke wa pili.
Yaani usio mbaya, lakini sasa shida. Yaani ubaya haupo, lakini shida. Oya, mimi nina misimamo, usiniconvince. Hebu sogea, toka kwanza.
Chumvi.
Ehe, baki wewe.
Chumvi.
Sitaki. Lakini yanayoendelea katika kijiji hiki juu ya mke wangu, mi binadamu naumia, na kuna wakati nasema hata ifike kikomo. Leo nimekaa nimefikiria, nikawaza, nikasema kama mwanamke mzuri kama wewe unanipenda, tena unanipenda kwa dhati kweli kweli, naona kabisa unanipenda, na hata ukiniona unalalamikaga sana tu juu ya mimi uwensamu wangu. Nikasema basi hacha nifike nyumbani kwenu na niweze kukuambia kuwa ombi lako la kunipenda penda kila siku limekubalika. Mimi niseme kwamba nimekubali niwe mpenzi wako, lakini nikitoka hapa nilipokuwepo sasa hivi na kwenda kumpa talaka mke wangu, kwa sababu ndo kitu anachokihitaji. Nikishampa talaka na kuletea posa wewe ndani ya wiki hii ili uje kuwa mke wangu, labda pengine ndo umeandikwa kwa Mungu wangu Baba.
Kweli Chumvi?
Bora tu nibaki na wewe cheupe dawa. Kwanza ni halali, sijawahi kudhini na wewe na kuoa kabisa. Sitaki mambo kudhini dhini dhini mimi. Na kuoa kabisa. Maya. Asante.
Chumvi mume wangu, kwanza mimi nilikuwa naomba unisamehe sana, kwa sababu leo nimekuja kugundua ukweli ambao nilikuwa sinao kichwani kwangu kabisa. Siku zote nilikuwa najua wewe ndio mwenye matatizo, lakini kumbe shida kubwa ipo kwa mamangu. Mamangu ndio chanzo cha matatizo yote ambayo tuko nayo katika ndoa yetu. Nimeumia sana.
Kivipi? Kivipi nakuuliza?
Usichokijua mume wangu, siku zote nilikuwa nafanya yote ambayo ulikuwa yanakukuta, sio kwa sababu nilikuwa napenda, nilikuwa naumia, japokuwa pia ulikuwa unaumia zaidi yangu. Nimetoka kwa mtaalamu, ameniambia kila kitu ambacho kilichopo. Siku zote nakushtumu kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kunipatia mimi faraja katika ndoa yangu. Kumbe mamangu ni mchawi, na yeye ndio sababu ya kuyafanya haya yote, ya kukosa amani katika familia yetu. Kitu ambacho amefanya mamangu katika mwili wangu, si wewe tu ambaye huwezi kunipatia mimi mtoto, kiasi kwamba hata nikitoka nikienda kukutana na mwanaume mwingine hawezi kunisababishia mimi niweze kupata ujauzito.
Huyo mama yako noma huyo. Haki ya Mungu, mama yako huyo alikuwa na roho ngumu. Na niseme kitu kimoja, umeelewa? Ondoa shaka, mimi nakupenda wewe. Yote hayo ambayo unayozungumza mimi nimekuelewa kwa kina, siwezi kukuacha kipenzi.
Na kuhusu Mwarabu ambaye anakuumiza kichwa kila siku, wala mimi sio mtu wangu. Mwarabu ni mtu ambaye nimesoma naye na nilimwita hapa kwa kitu kimoja tu. Nilimwita tufanye drama ambayo tumeweza kuifanya na haikuzaa matunda yoyote. Mume wangu, mpaka umekuta nimetamka kwa kinywa changu, mamangu ni mshirikina. Naumia, yaani najisikia uchungu ndani ya nafsi yangu, siwezi kumsingizia mamangu kitu kama hiki. Mamangu ni mchawi.
Sikiliza, usilie, nyamaza, nyamaza kulia. Mimi nakupenda Fadhila, we ni mke wangu. Japokuwa leo nilikaa nikawaza nikafikiria mambo mengi makubwa, nikasema hizi dharau, cha kukifanya bora nimtafute mwanamke niweze kumuoa. Na kuna binti alikuwa akinipenda sana, na nikamwambia basi naenda kumpa talaka mke wangu ili nikuoe.
Hivi ninavyokuambia nimeandika bonge la talaka refu kweli kweli la uchungu, nimeelezea tangu tulipoanza kukutana mpaka tunapoanza ugomvi wetu mpaka leo tunapoachana. Nimeelezea ili baba yako asilete ubishi huko anapoenda kuipata hiyo barua. Mimi kiukweli nakupenda, lakini naenda kuipiga moto mke wangu. Naichoma hiyo. Na mganga akakupa dawa ya kuweza kutatua hilo tatizo. Eh?
Ndio.
Kakupa eh? Kwa sasa hivi mwendo wa mjegeje. Haraka haraka nikubebeshe mimba, si ndio? Itakupatikana eh? Eti baby eh? Sawa. Yaani nakwambiaje? Leo kazi unayo, ngoja kiza kiingie mke wangu, usijali.